Tazama klipu hii kwa ufupi, pengine utaelewa kwa nini Mbarikiwa niko hivi. Klipu hii aliyosema Gwajima kwa ufupi hapa mwanzoni, lakini baada ya mimi kufafanua vitu fulani hapo katikati, nitakuja kuweka maelezo yake mengine, na baada ya maelezo hayo nitaweka klipu nyingine ambayo nimewahi kusema mimi hapa kanisani bila kumsikia kwamba nimewahi kusema nini. Lakini kama hiyo haitoshi, na leo nitafafanua kidogo Mwakasege na Abiudi walivyowahi kuhusika. Mwakasege naweza nisiwe na uhakika moja kwa moja alikuwa yeye au sie, walivyowahi kuhusika katika wakati mgumu wa maisha yangu na walivyokuja kuniacha kwenye eneo nililowahitaji zaidi, ambayo lilipelekea pengine hata mtu hata niweze kuzungumza habari ya kwamba Mwakasege anahubiri injili ya kishetani na Abiudi ni tapeli. Naweza nikafafanua kidogo, lakini nitakapoweka kakipande ka Gwajima nitaweka na kakipande ka binti mmoja anajiita Kisabela, anamiliki anaendesha TV online naitwa Bella TV. Aliwahi kutoa kaklip. Binti huyu kifupi, ninahisi hana chuki na mimi, nahisi hataki nikutwe na mabaya. Ni kweli hurusha tu clip twingi twingi ambacho ni kama ameunganisha unganisha tu vipande kwa kuwa hatoi jibu la moja kwa moja la tu clip tule. Ni kweli wanaoniwinda, wanaotafuta kunidhuru wanaweza kutumia tu clip tule kuwachochea wanidhuru zaidi ya wanavyonidhuru na walivyonidhuru. Lakini simchukulii kama ni binti anayeunganisha unganisha tu vipindi kama ananichukia hivi, ila nitakwenda kujibu maswali kadha wa kadha ambayo amejiuliza kwenye ako ka clip aliko kaunganisha, ila nitakaacha kote, nitaka play kote kwa sehemu kubwa ili ukasikie, alafu baada ya hapo nianze kufafanua baadhi ambayo Gwajima kayazungumza hapa mwanzoni na yale atakayozungumza baada ya mazungumzo yangu. Sitaka nikuwekee upana sana kwa sababu najua wengi aidha mshawahi kusikia hiyo klipu ya Gwajima, lakini nitataka usikie sasa mimi kwa hayo machache tuliyosema na hayo ya huyo binti na yale utakayosikia baadaye, ninafafanua nini, ninataka uelewe nini. Inawezekana leo watu wawili watatu wanaonitukana na wasiofahamu kwa nini niko hivi, leo wawili watatu watapiga hatua moja ya kwenda. Nina uhakika na nategemea matusi, ndio nategemea matusi tu mengi makubwa, kwa sababu kuna watu wanaotukana kwa kuiona sura Mbarikiwa tu, lakini pia kuna watu najua wanatukana kwa sababu ni kazi maalum. Matusi yao zinatumika kama propaganda za kumtesa Mbarikiwa. Kwa hiyo hiyo sina tatizo nalo, lakini kwa mtu ambaye anatukana hafahamu kwa nini anatukana, anamchukia Mbarikiwa na hisi kweli Mbarikiwa ana matatizo, na hisi klipu hii wawili watatu itawatoa kwenye mawazo hayo hasi. Tutazame hiyo ya Gwajima kidogo na hiyo ya huyo binti.
Tashangaa sasa hivi unaonewa na mtu live na watu hawasemi neno. Jamani, mnaona uonevu jamani, mnaona? Jamani mnaona? Wenzako wanaendelea tu. Hakuna mtu wa kunitetea jamani. Hey! Anybody to shout, anybody to shout. It is you to shout. Jamani, wako watu mimi naonewa jamani, sina mtu wa kunitetea. Hakuna wa kutetea. Wale unaowategemea wanabeba haki ndani, sio. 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 Ndani sio. Nje mtu sawa.
Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amezidi kwenda mbali zaidi bana. Tunafahamu alikuwa ameongea maneno kadha wa kadha kumhusu Mwalimu Mwakasege kwamba mafundisho yake ni ya kishetani. Akasema mchungaji Abiudi Misholi kwamba sijui ni tapeli hivyo yani. Sasa wengi walihisi ataomba msamaha, lakini ni bado ameendelea kuongea maneno kadha wa kadha. Sasa nimeona hapa aliposti picha ya Mwingila, akaposti ya Kakobe, akaposti ya Mzee wa Upako, akaposti pia ya Abiudi Misholi, akaposti ya Mwalimu Mwakasege pamoja na mkewe na kuandika hivi, title inasema hivi: wahubiri hawa wangepinga uovu nao wangekuwa matatani. Kumbuka ya Kakobe Mwingila Ikuru kuna shetani. Sasa ukifungua clip hii bwana utakutana na pale mwanzoni bwana alikuwa ameweka kikripu cha wimbo wa Rose Muhando, ule sijui anasema adui yako anacheka na rafiki yako hivyo. Sasa maswali ya kujiuliza ni kwamba ameingia mpaka kumsema Rose Muhando. Okay, mbali na Rose Muhando ameingia hata kuwasema watumishi wengine kama kina Kakobe, Mwingila na wengineo. Sasa Mbarikiwa anakwenda wapi? Ni nini anahitaji kutoka kwa watumishi wenzake? Ingekuwa ni hekima, watu wengi wanasema kwamba ingekuwa ni hekima Mbarikiwa watu hao wamekosea, ingewafuata chema na kuweza kumalizana nao. Sasa kuongea hadharani sidhani kama ni kitu kizuri ambacho kinapaswa kufanyika hivyo yani. Kwa hiyo I say ni inakuwa ni ngumu kidogo kumtafsiri Mbarikiwa ni mtu wa namna gani, kipi anataka, afanywe nini ama watu wafanye nini, ama ushauri gani ambao anapaswa apewe. Watu wengi wamesema kwamba labda Mbarikiwa huenda akawa ana uchungu ndani yake. Kwa
Pengine walio sasa waliotazama hapa, kwa wale wanaonichukia tayari wameshatukana. Kwa hiyo binti aliyokuwa anaeleza hapa nyuma tayari wameshatukana, au hayo maelezo ambayo Askofu Gwajima aliyazungumza wakati fulani, wameshatukana, wameshapata jibu, wametukana. Lakini wewe mwingine, twende sasa, tuendelee mbele. Nianzie na maswali aliyojiuliza huyu binti na nitayajibu yote. Nianzie, nadhani haya nitakuwa napita hata katika baadhi ya maeneo ambayo Askofu Gwajima ameyazungumzia humo ndani. Huyu binti amejiuliza, baada ya kusema yote aliyokuwa anasema, kajiuliza. Tunajiuliza, hivi ni nini anahitaji mchungaji Mbarikiwa kutoka kwa watumishi wenzake? Nachokihitaji na kwenda kukisema hapa. Jambo la pili, ingekuwa ni hekima kwa mchungaji Mbarikiwa, kwa nini asingekuwa na wafuata? Hilo na kujibu moja kwa moja ni kwamba, je, hao wanao comment wanamfuata Mbarikiwa? Au wanao comment Mbarikiwa tumuelewi, hana hekima, kwa nini haendi kuwafuata watumishi wenzake au wabaya? Hao wanao comment wanamfuata Mbarikiwa, wao ndo wana hekima? Pale wanapo comment hiyo comment ya kumkosoa, ile sio hadhara. Kuna wanaosema kwamba ukisema kosa la mtu unahukumu. Jibu ni wewe unaposema hili umekosea au hilo haujafanya sawasawa au hapa sijakuelewa, kwani wewe hapo haujakosoa? Huko sio kuhukumu, kwa sababu nyie sasa hivi kusema kosa la mtu ni kuhukumu. Pengine leo nitasoma kuhukumu ni nini tena na tena kama Mungu atanipa nafasi. Kwa hiyo nimekujibu hilo, nimekujibu. Kwa nini asingekuwa nafuata? Wewe tu hapo umemfuata Mbarikiwa. Hao wanaosema kokote nakosemea, ukisema mbele ya mtu mmoja Mbarikiwa bwana anasema mazuri ila hana hekima, tayari ile ni hadhara. Wewe kwa nini hujamfuata? Tuendelee tu kumwombea Mbarikiwa, tuendelee tu kumwombea. Kwa nini usiombe tu, usisemepo mambo ambayo huyaelewi? Kama maombi tu yanatatua, kwa nini mpaka usemeseme kwanza tu vitu ambavyo hutuelewi ndipo useme tuombe? Kwa nini uombi tu yatatuke yenyewe, aseme Mungu mwenyewe? Hako nimekujibu moja kwa moja. Lakini kuna kengine ambako nitaunganisha hapa. Ni vigumu sana kumtafsiri Mbarikiwa ni mtu wa namna gani na nini anataka. Hilo nitaijibu, liko pamoja na lile la kwanza. Lakini ndipo lingine, huenda Mbarikiwa ana uchungu ambao haujafafanua, haujamalizia kule mwisho, lakini huwa mnasemaga ana uchungu wa kufiwa na mtoto wake. Hili lote vinaambatana na la kwanza. Sasa naongea, Mbarikiwa anahitaji nini kutoka kwa watumishi wenzake? Naanzia kuunganisha clip hiyo hiyo ambayo umeikoti hapo, ameikoti hapo huyo binti, kwamba wahubiri hawa wangepinga uovu au wangefanya kazi ya uhubiri ilivyotakiwa, hata wao wangekuwa matatani kama nilivyo mimi.
Katika kitu na nyakati zilizopita nyingi za dunia, kilichokuwa kigumu wahubiri kukitimiza na kusimama nacho ni kusimama sawa na wito wa uhubiri unavyomtaka. Kwa miaka yote wahubiri wamesimama na uhubiri kama kitu cha kuwapatia heshima kwa kukusanya watu wengi wanaowasikiliza, ama kitu cha kujipatia mali kwa sababu ya sadaka na michango mbalimbali wanayotoa watu. Lakini ukweli ni kwamba uhubiri ni tofauti kabisa na heshima ya watu wengi kukusikiliza, ni tofauti kabisa na wewe kupata mali. Kwa sehemu kubwa uhubiri ni kifo. Utafia wapi? Kitu ninachokitaka ambacho ningeamini wahubiri hawa, ukumbuke nimekwambia nitazungumzia Abiudi mwenyewe, nitazungumzia Mwakasege mwenyewe walivyowahi kunifaa kwenye wakati fulani, nitazungumzia hapo mbele, na kwa nini nimepointi hawa wawili badala ya wengine wengi, na kwa nini wenyewe nilipowasema hawa wawili matusi yake yalikuwa makubwa, yalienda kwa spidi kuliko wengine wengi. Kwanza niliyafahamu na nimeendelea kurudia rudia, na huenda leo mtaelewa kwa kiasi fulani. Sasa mimi ninachokitaka kwa wahubiri, wangefanya kazi ya uhubiri ilivyo. Najua hawawezi kwa sababu kazi ya uhubiri kabisa ni kifo. Kwa najua hawawezi, kwa tunajaribu kuambia ili ikiwezekana tuwashtaki kwa Mungu na kwa watu, watu wawafahamu, na wakati wa hukumu ya milele ya Mungu, Mungu waje wasemage tu wenyewe, hapana, tulisikia alitokea mtu alitutaja mpaka majina. Najua pengine jambo linalosumbua sasa hivi ni pia usitaje majina ya watu. Hii Biblia imejaa akina Petro, akina Paulo, akina Sauli, akina Yuda, akina Anania, akina waliofanya mabaya na mazuri, waliambiwa, walitajwa majina walipokuwa wanaambiwa. Ndiyo maana sisi tunajifunza kwa mema walioyafanya na makosa walioyafanya. Lakini kwa sasa usingetaja jina, hapana. Majina maana kazi yake sio kuyataja kwa wakati wa kumsifia tu mtu. Majina yanatakiwa yatajwe hata wakati ambapo mtu anakuwa amekosea au amefanya vibaya au anapewa challenge. Hiki kitapelekea huyu ajifunze au vizazi vijavyo vitajifunza. Watakuwa wanajiuliza kwa nini huyu mtu alifika mpaka huku. Kuna watu watasema, lakini kuna mtu aliwahi kumwambia hivi kwamba pangetokea hatari na hasara ya aina hii. Kwa hiyo ni hatari kwa kweli, ni hatari kumwambia, kutaja jina la mtu au kuongea. Hatari kubwa ilipo wakati wote dunia ilipo ni kusema ubaya wa mtu, na hiyo ndo moja ya kazi ya kwanza kabisa ya mhubiri. Sasa nisome Biblia, nataka nini kwa wahubiri? Na kujibu binti, lakini najua na kujibu ni umewakilisha wengi. Kwanza ni comment ambazo zipo muda mwingi, zipo na hata kwenye clip hizi zitakuwepo. We bwana, unajifanya mwema sana, unataka nini? Mara ukosoe mwimbaji, mara ukosoe wahubiri, mara ukosoe mhubiri wa aina hii, mara ukosoe wa mafuta, mara ukosoe wa maji, mara ukosoe wa utakatifu, mara ukosoe wa yani unataka nini? Cha kwanza nataka mhubiri angefanya kazi ya uhubiri ilivyokuwa, kwa sababu kazi ya uhubiri ni moja, ni moja, wito ni moja, picha yake ni moja. Yesu ndiye aliyeleta maana ya uhubiri na mfano wa kuwa mhubiri. Anapoanza tu kuwa mhubiri alisema haya. Alisema haya katika Luka sura ya 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenitia. Hebu nianzie mstari wa 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Ukumbuke ndo mara yake ya kwanza kabisa anaanza kujitambulisha duniani, nilikuja kufanya nini. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kile ambacho anasema, tumekuja wale ambao wana uhitaji wa fedha, injili yetu itawafanya wawe na hela. Kuna Somehow ni kaukweli fulani, lakini watapata hela tukiwa tumewapigania kwenye maeneo gani? Hapo ndo pana utata, lakini hilo tuachane nalo. Nimekuja kwa ubiri maskini habari njema. Linaweza likawa sio maskini wa fedha, maskini wa rohoni. Ajenda itakuja, tutawapigania kwenye nini au maskini wa rohoni. Huenda nikiongea hapa utaelewa, uliye na kusudi la kuelewa. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa ubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Ninakuja, ni wafungwa wepi, wa aina gani? Waliofungwa na mapepo wa kiroho. Ukijaribu kuangalia ni kwamba Yesu, kuna mwanamke mmoja katika Yohana 8 sitaisoma, anasema wakamleta aliyefumaniwa, akasema hawa tuliambiwa tuwahukumu, tuwapige kwa mawe mpaka wafe. Yesu akasema asiye na dhambi katikati yenu nawe wa kwanza kumpiga. Baada ya hapo wale watu mmoja mmoja akakimbia, akasema washtaki wako wako wapi? Akasema wameondoka. Akasema usitende dhambi tena. Manake yule mtu alitakiwa ahukumiwe gereza ama kifo, lakini akaepushwa na Yesu kwa sababu Yesu alileta njia mpya ya watu kuwabadilisha. Na ndio maana akawaambia mahakimu na majaji, usihukumu. Nyie watu msihukumu, msije mkahukumu. Kuhukumu sio kumwambia mtu kosa lake. Kuhukumu ni kumpa adhabu mtu, kumweka mtu mahali atakapoteseka au kuumia kwa kumwita yeye ni mkosaji sana. Hilo ndio Yesu anasema msiwape watu adhabu, kwa sababu na nyie wenyewe muna maboriti kwenye macho yenu, msitoe kibanzi kwa watu wengine. Kwa Yesu alikuja atafute njia ya kuwafungua wafungwa walio magerezani, lakini kama hiyo haitoshi, aliagiza kwamba wafungwa waliofungwa magerezani, twende tukaone bila kujaisha ni wahalifu kiasi gani. Utalikuta hilo kwa wahubiri Mbarikiwa. Haya, ni mwenye dhambi kuliko shetani, ni mwenye dhambi kuliko wezi wauaji. Wahubiri hawakuja hata kuniona. Nataka nini kwa wahubiri? Nataka wangefanya uhubiri ulivyotakiwa. Wapo wanasema alijidai, amekoma. Kwa nini usimuonyeshe upendo sasa wewe kwamba Bwana ukiwa nje tulikuwa tunasema usi unafanya haya. Sasa sisi pamoja na hao uliyofanya, sisi tunakuja kukuona, kukutendea mema. Kwa sababu pia imeandikwa, adui yako mtendee mema, muombee mema, akihitaji kitu mpe. Wahubiri hawa wangekuwa wahubiri kabisa kabisa, kwa sababu yako maandiko hapa, maandiko mengine katika Ibrania hapa yanawataka wakamuone mfungwa. Haya, wasimfungue, wakamuone mfungwa. Wahubiri walikuja kuniona, jibu ni hapana. Wasinione kama mchungaji, wasinione kama mhubiri, wanione kama mhalifu. Biblia inataka hivyo. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mulivyo katika mwili. Wakumbukeni, Waebrania 13 mstari wa 3. Wakumbukeni hao waliofungwa kana kwamba mmefungwa pamoja nao, na hao wanaodhulumiwa, kwa vile ninyi nanyi mulivyo katika mwili. Sasa waliofungwa hapa haijataja waliofungwa kwa sababu ya injili au ya haki, hata kama ni kwa uhalifu, kwa sababu kufungwa kwa hao watu ni mbuzi wa kafara tu, ni dhuluma tu. Hawa mahakimu, majaji wanaowafunga hawa si kana kwamba wao ni wema. Maaskari wanaowasimamia hawa wanaowaita wahalifu sio kana kwamba wao ni watakatifu, ni wema. Hata wao wapo wanaovuta bangi, wanaovuta sigara, wanaozini, hata wanabaka, hata wanauza madawa ya kulevya, hata wanachukua rushwa, wanaiba mali za umma. Lakini hawa wachache tu walioiba kikuku, mnayemchukia tu kwa sababu anaongea ubaya na dhambi za watu, hawa ndio watoto wa maskini. Kwa hiyo Yesu alikuja kutaka kuwapigania. Ukishindwa kuwapigania, uwe faraja ya walio katika mateso au wanaodhulumiwa, sio kiroho, sio katika ulimwengu ule usioonekana. Hapana. Utasikia vizuri maelezo ya Gwajima hapa mbele, na mimi niliwahi kuhubiri bila hata kumsikiliza kwamba amewahi kuhubiri kitu cha aina hiyo. Niko kujibu swali ambalo limegawanywa kwenye maeneo mengi. Pengine Mbarikiwa na uchungu wa kuuawa kwa mwanae, pengine Mbarikiwa Nini anakihitaji kwa wahubiri wenzake? Ni ngumu kumtafsiri Mbarikiwa anataka nini, ni mtu wa aina gani? Pengine nikisema haya utaanza kumtafsiri Mbarikiwa ni wa aina gani. Nisome wajibu wa mhubiri, Isaya 42 mstari wa 22. Wajibu wa mhubiri. Nisome maandiko mengine kwa haraka haraka. Mengi mai kuyasoma na nitaendelea kuyasoma mpaka yatakapoeleweka kwa watu kadha wa kadha, kwa sababu nimeona wengi nikisema nije niweke klipu mbalimbali na message mbalimbali zinazotumiwa watu wanaotubu, tulikuwa tunakuchukia, tulikuona ni wakala wa shetani, ni mbaya, hujui kuhubiri, lakini leo hii tunatubu, kumbe wewe ni mtu mwema, ni mtu wa haki. Haya, nisome Isaya 42 mstari wa 22, 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Sasa hii rudisha kwa sehemu kubwa, aokoae. Kwanza kuna wanaosema hakuna anayeokoa ni Mungu. Mungu anataka mtu kaokoe, hakuna okoae. Alafu hii rudisha, mko tu rudisha kwenye ulimwengu wa roho, rudisha. Utamsikiliza Gwajima mwenyewe kwa sababu ndo mzee wa rudisha misukule, njoo. Utamsikiliza anachoongea hapa mbele, utamsikiliza anachoongea hapa mbele. Na zaidi ya hayo anasema wamefichwa magerezani, hakuna naye waokoa hawa watu. Sasa hili jambo nadhani kwa haraka haraka mtalipeleka, hili ni la kiroho, yani wamefichwa kwenye magereza ya kiroho, wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho. We mtu wa Mungu we. Sio kila mahali panapotisha mkimbizie rohoni. Sio kila mahali penye wajibu wa kufanya jema fulani ndo muite ni kimwili. Kila lenye unafiki, lenye uoga, lenye uongo, lenye hila ndo mseme ni kiroho. Tunaomba, tunapigana kwenye ulimwengu wa roho. Nyoosha tu maelezo. Kwa nini Yesu aliuawa? Kwa nini Yesu aliuawa? Kwa nini Yohana aliuawa? Kwa nini manabii waliuawa? Ni kwa sababu walifichua uhalifu. Kuna mtu anawaibia watu, anaita ni mganga, kina Paulo akisema pepo toka, wewe huyu ni pepo tu huyu. Watu wakajua huyu kumbe alikuwa mwizi. Paulo akakamatwa, akafungwa, akaburutwa sokoni, akafungwa gerezani. Mara ya kwanza Mungu aliwatetea, lakini mara nyingine walikaa gerezani mpaka wakaja kuuawa. Kwa nini waliuawa? Mbarikiwa hana hekima. Paulo hakuwa na hekima. Kwa nini waliuawa kama si kujaribu kuleta usawa kwenye jamii? Yesu kwa nini aliuawa? Yohana kwa nini aliuawa? Ni wito tofauti. Mungu, wito ni mmoja. Mungu alituitia kitu. Outlet ni tuwatoe watu wanaoonewa, wanaodhulumiwa, tuwatetee, tuwapiganie. Hao wanaoonea watu tuwakemee, tuwafundishe, tuwabadilishe. Yani tunaanza kufundisha, kuelimisha. Inaposhindikana, huyu mtu anatakiwa kukemewa, kuonywa, kukaripiwa. Inaposhindikana, huyu mtu anatakiwa apewe adhabu. Hizo ni hatua za mcha Mungu alitakiwa kuzifuata. Lakini wewe huelewi, ni katika ulimwengu wa ila kuibia watu, hila, unafiki ndo ulimwengu wenu wa roho. Ubaya wa moyo, ukatili, dhuluma. Sasa hivi kwa elimu ambayo mzungu ameileta kwa Afrika, hicho ndo anachoambia. Ukiwa una dhulumu, ukiwa una tapeli, ukiwa unaibia watu, ukiwa unaonea watu, ukiwa mnafiki, ukiwa mwenye hekima, yani wewe ndo unapigana vita kwenye ulimwengu wa roho. Kikubwa tu unaomba. Kuna mfano mmoja Yesu aliweka, na ni kitu ambacho unayejihoji Mbarikiwa anataka nini kwa wachungaji, ni hiki ambacho Yesu, kuna mmoja amepigwa. Kwa mfano, kuna andiko imesema katika Luka 6, muwe na huruma kama Mungu alivyo na huruma. Pale pale Luka 10 mstari wa 25 anasema mtu mmoja alipigwa na majambazi, alikuwa anaenda Yeriko, akapigwa na majambazi njiani. Akapita kuhani na Mlawi, walipomwona wakapita pembeni. Akaja Msamaria, yeye akamchukua yule mtu Akampeleka nyumba ya wageni, akamgharamia, akaacha na pesa, akasema zikihitajika nyingine nikirudi nitalipa. Yesu akauliza, kati ya hawa jirani ambao unatakiwa umpende kama nafsi yako ni yupi? Watu wote wakajibu wasema, huyu Msamaria. Yesu akasema, fanyeni vivyo hivyo na ninyi. Huo ndo ucha. Kwa hiyo kitu ambacho hakipo kwa wahubiri wa sasa, mtu akiwa kwenye mateso, akiwa anaonewa, akiwa anateswa, anaumizwa, wahubiri wa sasa wanaenda kumwombea, kwa sababu hata wale jamaa kuna vitu viwili tu ambavyo vilifanya wasiwasaidie. Vitu viwili vilivyofanya wasimsaidie yule mtu. Kitu cha kwanza, walijua pengine majambazi waliompiga huyu wako jirani hapa, wako jirani, kwa hiyo watatushuhukia na sisi, kwa wakaponya maisha yao. Cha pili, walikuwa na hii akili ya mitume, wachungaji, maaskofu wa sasa, wanasema tutaenda kumwombea Bwana atamuinua. Wewe ndo unatakiwa umuinue. Utasikiliza na mahubiri pia ya Gwajima kidogo hapa, nimeweka kidogo, najua mimi naongea kwa urefu, lakini yeye nimejaribu kukata ili walao nikusaidie uelewe kwa ufupi aliyokuwa anayeongea hapa. Nimalizie maandiko kadhaa, niseme habari za Abiudi na Mwakasege, uliyefika na unayeweza kufika, na nadhani wengi hata kama hawajafika lazima kuna vipengele watakuja, waweza vitakatwa katwa, watakuja kushawishika wasikilize klipu hii kwa ujumla wake. Mithali 31 mstari wa 8, soma maandiko machache hapa kwa haraka haraka. Mithali 31 mstari wa 8, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliyebubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Uwatetee watu wote, ili ulielewe andiko hili, uwatetee watu wote walioachwa peke yao, wasio na wa kuwatetea. Wewe uwe kinywa chao, uwe kinywa cha mabubu, uwe sauti ya ambaye hata akiongea hasikilizwi, anayeonewa. Hiyo ndo kazi ya mhubiri. Usipofanya hivyo, ujue mhubiri unaponya maisha yako. Wewe uhubiri unautumia tu kupigia hela na kupatia heshima na kuvalia suti na kufanyia unachoita mikutano na ualimu. Hapana, hapana, hapana. Wengine mnaanza kujitahidi kufanya kama nakataza tu mapambo. Mapambo yenyewe ukija hata kanisani kwako you are not serious. Kanisani kwako umeshindwa kudhibiti, ila tu onekane unachukia dhambi. Dhambi ni kusimamia mtu aache. Mwingine hapana, unawadhibiti watu kimwili. Imeandikwa, tawatambua kwa matendo. Yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi, ya sirini ni ya Mungu. Kumbukumbu 29:29. Kwa hiyo dhambi, mchungaji ni kuchunga watu katika tabia zinazoonekana ambayo haitakiwi, unamwambia hapana, na kama sivyo katafute kanisa lingine la kusali. Yale ya sirini ndo unaacha Mungu atashughulika naye. Sasa mnajaribu kuonyesha nachukia dhambi mimi. We, dhambi chukia kwa matendo. Chukia kwa matendo. Ndio maana Biblia katika Danieli 12 anasema, na hao wawaongozao wengi kutenda mema katika haki watang'aa. Kumwongoza mtu ni hatua kwa hatua, unakuwa mbele yake, unakuwa nyuma yake, kushoto kwake, kulia kwake. Ni mfano wa unavyoishi, aishi hivyo. Anapokosea popote, unamkataza au unamwadhibu au unamwonyesha hasira kwamba hili sio sawa. Huyu mtu ndo baadaye atanyooka na kuwa kwenye picha iliyotakiwa. Unafikiri kuongoza watu ni kule kukemea tu, sipendi mimi mjipambe kwa mapambo, na mimi acheni dhambi, acheni kusema acheni. Hata wanasiasa wanasema ngoma ni kusimamia waache. Hapo ndipo unaanza kuchukiwa, wanakuua hao hao watu unaowahubiria, kwa sababu wanasema anajiona kama nani? Mtu aliye mwanadamu akajiita Mungu, kwani anatukagua kama nani? Anatufuatia kama nani? Mimi pia sikukulazimishi unifuate, nifuate kama unataka kuwa kama mimi. Kama sivyo, kasali makanisa mengine. Nani aliye tayari waumini wamkimbie kwa sababu anataka awe picha ya Kristo na waumini wawe picha yake au wawe picha ya Kristo, asimamie tabia. We, kuna klipu moja nimesimamia kijana anatongoza tongoza vijana mabinti. Mara kwanza nikamuonya, nikakamata simu yake nikamuonya, akasema acha tabia hii. Mara ya pili nikazikuta tena hizo, nikasema kwa hapa sepa.
Nilitukanwa mpaka niliamua hiyo clip niisimamishe kidogo. Unafuatilia kama nani? Matusi matusi. Nikasema hapana. Hebu ngoja kidogo. Sababu ndani ya saa moja tunikuta matusi yako, comment ziko 70 na ngapi? Matusi 60 na ngapi? Matusi tu matusi. Yaani wewe kijana, hama hilo kanisa nenda lingine. Yo mchukueni tu, mchukueni. Mchukueni, nitafafanua siku nyingine. Ila ngoma iko kwenye kusimamia mtu aache ubaya, sio kusema ubaya. Huko kusema hata mlevi, mwizi, muhuni, malaya wa aina yoyote, ubaya na usema ili sio zuri. Swala ni simamia mtu aache ubaya. Ayubu 29 nianzie 14, nalijivika haki ikanifunika, diri yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa vipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea, nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Nami nalizivunja taya za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Nasoma mstari wa 16 huko juu imesema nalikuwa kinywa kwa mabubu, lakini mstari wa 16, nalikuwa baba kwa mhitaji na dawa ya mtu nisiyemjua naliichunguza. Mbarikiwa, nataka nini kwa wahubiri? Nataka kesi, mateso, matatizo ya mtu. Dawa ni kesi. Kesi ya mtu usiyemjua, mhubiri aichunguze. Mhubiri aichunguze. Na ndio maana imeandikwa upendo ni kuwa tayari kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine, kwa sababu ukienda kuamua mtu anapopiga mkewe au ndugu yake au mtu ambaye anamuona amemkosea, ukienda kuamua, mara nyingi wewe unaenda kuamua, unaenda kusema jamani kuna nini, ndio unayepigwa. Sasa mhubiri, wahubiri wa sasa wako tayari kupoteza uhai wao kwa ajili ya mtu mwingine? Hicho ndo ninachokitaka kwao, kwa sababu Yohana sura ya 12, sura ya 15 mstari wa 12 na 13 anasema upendo na waachieni, pendaneni hivi nilivyowapenda ninyi. Upendo gani? Mtu kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake. Tuna wahubiri wako tayari kufa kwa ajili ya watu wao, wako tayari kufa kwa ajili ya watu wanaoonewa, wanaowajua na wasiowajua. Ndio maana wanasema naamini tu ni Msamaria mwema tu anayeweza kuniokoa kwa sasa. Wahubiri, na kwa maelezo haya ambayo hata Gwajima hapa ameyazungumza, nimefahamu hakutatokea ukombozi kutokea kwa wahubiri. Ukombozi pengine unaweza kutokea kwa Msamaria mwema tu, anayeitwa mwanasiasa, anayeitwa mpagani, anayeitwa Muislamu, pengine ndiye atakayeona huruma na kutafuta. Nikiwa gerezani niliona kuna mtu alikuwa anaonekana kama mlokole, mtu wa ibada, we ndiye aliyekuwa anachomekea vimaneno na vimambo vya mimi nipate mateso mpaka mimi nitoka gerezani. Ni Mungu tu. Hata baadhi ya watu walisema sisi wewe kutoka ni kama ulikuwa umekufa umefufuka. Yaani mmoja mtu ambaye alikuwa anachomekea vimambo vingi, yani anachomekea kwa askari wenzake, anachomekea kwa wafungwa, anachomekea huko, anachomekea, yani muda wote ionekane tu Mbarikiwa anatakiwa adhabu, anatakiwa uawe, anatakiwa pigwe, anatakiwa pigwe. Ni mtu wa Bwana asifiwe. Mtu aliyehusika kutafuta kunisaidia kuniokoa, na akisema tunajua wewe ni mtu wa Mungu. Ni mlevi, ni watu tu walevi fulani, walevi tu, watu ambao hawaendagi hata kanisani, au tu wana tabia tu fulani kama za hawaamini Mungu kabisa. Hao ndio kwa sehemu walikuwa sababu ya mimi kupumua. Na wakati mwingine kuna kasiku nakaona na kesho itafika. Unasema tukirudi sasa tutakuonyesha. Nishajifia, namalizia tu kusema niliyotakiwa kuyasema. Mbarikiwa, unataka nini kwa mhubiri? Nataka mhubiri angefanya aliyotakiwa kuyafanya. Isaya 1. Nimeisoma sana na nairudia. Isaya 1 sura ya 17 anasema jifunzeni, au nianze 16, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane.
Hii ni wajibu wa mtu yoyote duniani, lakini hasa mhubiri alikuwa awe mfano wa kuigwa, awatetee wanaoonewa. Je, wahubiri hawa tulio nao wanafanya hayo? Niishie hapo, inawezekana imeeleweka. Nifafanue kidogo Abiudi Mwakasege ni kwa nini niliwahi kuwasema kwa ukali. Unajua, panauma sana kama rafiki yako, panauma sana kama rafiki yako anakuja kukuacha eneo ulilomhitaji zaidi. Panauma sana. Ndio maana yule wa Marekani, yule binti amehoji hapo akasema, kwa nini aliweka kawimbo ka Rose Muhando kwamba inauma sana ukimwona rafiki yako anacheka na adui yako. Ndio hiyo unakuta kuna watu wanakutesa, alafu uliyejua ni rafiki unakuta anacheka na wanaokutesa, anawatabiria baraka wanaokutesa, anawaombea neema na kusema mtafanikiwa na mnayoyafanya yote ni mazuri, Mungu awe pamoja na nyie. Inauma sana. Sasa nikujulishe kwamba Abiudi Mishori ni mmoja ya mtu ambaye katika wakati mgumu alikuwa akijitokeza kwangu na kunipa moyo na kuniambia, wewe ni mtu wa Mungu, go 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 forward, endelea. Siku nimepata ajali na Mparahara nikiwa na mwanangu, rafiki yangu, mpendo wangu na mke wangu na watoto wengine, tulikuwa jumla 7. Nilipopata ajali na Mparahara, mhubiri pekee aliyenipigia simu baada ya kurusha ajali ile mtandaoni, na niseme na jambo lingine, aliyepiga simu na kunitumia fedha. Okay, wakati ule ilikuwa kubwa kwa sababu nilikuwa nahitaji na mpaka kesho ile pesa ni kubwa. Abiudi Mishori alitoa 200,000 kama sijasahau. Alitoa 200,000 kunipa pole kwa ile ajali. Mengine tulioongea pale, hayo sijawahi kuyaongea na sitaki kuyaongea, ili uweze kujua simchukii, kwa sababu baadhi ya mambo anyway si mabaya kivile, ila najua ningekuwa naongea yote tumewahi kuongea, hata ye ningemtia matatani. Sasa nataka nikufafanulie na mbremu kwa mambo gani, utafahamu hapa. Jambo la pili, siku mwanangu ameuawa, ilikuwa Ijumaa tarehe 25 mwezi wa 8 2022, ameuawa. Abiudi siku ya Jumamosi tarehe 26 alikuja katika wahubiri famous. Wahubiri wote kwa ujumla hawakuzidi watatu watano, wahubiri kamili wanaojulikana wana makanisa yaliyo stable hawakuzidi watatu watano. Lakini katika wahubiri walio famous, Abiudi ndiye aliyekuja kuniona. Alipokuja kuniona, kuna mambo tulizungumza, alizungumza, siwezi kuongea, si mabaya kivile, lakini nikiyazungumza ndo ningemuonyesha namchukia, kwa sababu kwa vyote vile angeanza kufuatiliwa. Si mabaya kivile, hata kesho na kesho kutwa nikute yote, sema alisema nini, ukinilazimisha sana ukanitaki nitakwambia tu, na sio mabaya kivile, ila najua yangejulikana hasa wakati ule, angeingia kwenye matatizo makubwa, sio kwa sababu kahusiana Mbarikiwa, bali kwa sababu ya yale maneno yake tu. Kwa nini nilimuona tapeli wakati niliyomhitaji zaidi? Kwa sababu wahubiri wangekuwa wanajitokeza kifua mbele siku ya matatizo ya mtu mwema au mtu aliyeonewa. Hawa wanaohangaika kuua watu, kwa maelezo ya Gwajima, mapepo, majini, mashetani utakayomsikia hapa mbele, ni watu tu wanakula chungwa, wanakula, wanakunywa uji, soda, ni watu. Hawa watu wanaoua watu wema wangekuwa wanaona wahubiri wamekuwa pamoja na yule aliyeonewa, wasingeendelea. Lakini pale inapoonekana mtu anapokabiliwa, kila mtu anakimbia. Ndiyo maana watu wema wataisha kwenye hii dunia.
Zamani tulikuwa tunajua watu wema wanaondolewa na Mungu ili waende mbinguni. Baadaye tukaja kufahamu kwenye Biblia ni watu wabaya wanaokusanyika ili kuwaua watu wema, kwa sababu watu wema hawatetei wema wenzao ama hawatetei watu wanaoumia. Kwa kwenye eneo ambalo nilianzia kumuona pale kwamba ni mtu asiyefaa, ingawa nilianzia pale, ndio maana sikusemea pale. Ikawa bwana, kwa uhali ilivyo hapa, kwa upepo ulivyo hapa, naamini kabisa kesho wakati namzika mwanangu kwa muda, naamini utakuwepo. Sasa kulingana na upepo wa hatari ya maisha yake aliyoona, kwanza akaniambia tu pale, naweza nikawepo, lakini naweza nikachelewa, kuna jambo naweza. Baadaye sikumuona, hakuja, na nilikuwa nimempa wajibu fulani, hakuja. Sasa hiyo nikasema ni strategy ambayo inatakiwa pengine wakati mwingine nikubaliana nayo, si kila mtu akupiganie hadharani, lakini kuna mahala inatakiwa mtu umuone anapigana pamoja na wewe, walau katika namna ambayo watu hawaoni. Nikaanza kupita kwenye maeneo yale, mazingira yale, vilikuweko vitu najaribu kumjulisha, bwana, kuna jambo hili, kuna hatua. Hakujaribu kufunua kinywa kusema hata jambo bwana hilo nimelipigania hivi, nalifuatilia hivi, nalifanyia kazi hivi, au tufanye hivi. Hakujaribu. Kabla sijakuja kusema habari za mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kuua mwanangu, Abiudi alijitenga na mimi kwa meseji, kwa simu, kwa chochote. Sasa usipotimiza wajibu wa uhubiri ulivyotakiwa, huo ni utapeli. Mhubiri unatakiwa wakati wa tatizo la mtu, wewe uwe mbele kwenye lile tatizo, useme ni uwe ni mimi, sio huyu rafiki yangu. Ndivyo ilivyoandikwa. Upendo kabisa kabisa sio kumpa mtu vitu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 13 inasema hata nitakapotoa vitu vyote kama sina upendo, mimi sio kitu, mimi ni kama shaba na vitu, shaba iliwayo si ivumayo na vitu kadha wa kadha ambayo haina kitu ndani, si shaba, ni rangi tu. Upendo kabisa ni upi? Kwa nini hata ukitoa vitu vyote ukatoa 200,000 bado huna upendo? Yesu anasema upendo na waachiane, nipendaneni hivi. Kwa maana upendo naoachia, Yohana 13, Yohana 15, 12 na 13, upendo naoachia ni mtu kuutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Kwenye maeneo kama hayo unatakiwa umuone mhubiri aliye tayari kutoa uhai kwa ajili ya rafiki yake. Nilitegemea kwenye maeneo kama hayo nimuone huyu mtu hata akiwa faraja kwamba pole, Mungu akutie nguvu, tuko kwa chini, tunaendelea kupigana pale na pale, lakini usitutaje bwana, lakini tutaendelea hatua hii, tutafanya pale, tutafanya pale. Wanakuwa na mtu wana connect naye, wanaongea naye, hata kama sio mimi. Mbona kuna watu waliopambana pamoja na mimi na sijawahi kuwataja, lakini walikuwa naenda wanaungana na mtu aliyeko Kenya, ndiye wanampa taarifa aliyeko Kenya, nampa taarifa aliyeko Ethiopia, aliyeko Ethiopia anairudisha taarifa kwa aliyeko Mtwara, aliyeko Mtwara anaileta ile taarifa. Inakuwa hata kuifuatilia hiyo taarifa, wale wafuatiliaji wa mambo ni vigumu kumwona, lakini kuna mahali anaonyesha anapigana. Wewe unasema hapana, huyu hata nisipomtaja kwa namna yoyote, huyu tuko pamoja, lakini sio hawa. Katika Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16 anasema hapa tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai kwa ajili yetu, imetupasa sisi kuutoa uhai kwa ajili yao ndugu. Hilo ndio upendo, huo ndio upendo, sio 200,000 tu. Sikatai, ilikuwa njema sana. Huyo ni Abiudi Mwakasege. Kwa nini nisema nahubiri injili ya kishetani? Kwanza fahamu, siku nilipotaja ni mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyesema ndiye aliyeua mtoto wangu wa pekee ili anitulize.
Kwa sababu nashindana mamlaka au na serikali. Nimemsikia akisema kwa simu iliyopigwa na mtu aliyemtuma kabla hajaua mwanangu. Niliposema kile katika mhubiri pekee, sasa hii simaanishi alikuwa yeye au ni mtu anatumia akaunti yake. Katika mhubiri pekee aliyenifuata messenger na kunipa pole na kufuatilia baadhi ya hali, kwa sababu kusema kile nilichosema kilikuwa kifo na mpaka leo ni kifo. Mhubiri pekee aliyenitumia ujumbe messenger kwamba kwanza kunipa pole na baadaye kurudi kufuatilia mara mbili mara tatu kwamba uhali gani kwa situation hii, kwa hiki ulichokifanya. Basi niliona jina lililokuja kwa Christopher Mwakasege akiwa na mke wake na vitu kadha kadha, ingawa mmoja alikuja kusema wala hata sio huyo Mwakasege, Mwakasege hawezi kukupa pole. Mimi nilichojua ni kwamba Mwakasege ni moja ya mtu anayependa afanye ya haki, ila aidha mafundisho ya Injili na imani kabisa imepita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Injili na imani kabisa inahitaji uwe tayari kufa kwa ajili ya watu wenye dhambi au rafiki zako. Hilo eneo aidha hajakutana na fundisho hilo sawasawa, ama anadili la makusudi tu la kujipatia heshima ya ni mwalimu anayekusanya watu wengi ama na sadaka nyingi na magari mengi. Sasa kwa mujibu wa Biblia inahitaji mtu wa kwako. Nisome Yakobo hapa nimalize. Hongera kwa uliyesikiliza hii tamthilia kwa urefu kiasi hiki. Kwa mujibu wa Biblia inahitaji mtu anapofanya jambo baya tumwambie. Huo ndio utumishi. Katika Ezekiel anasema usipomwambia akifa damu yake itakuwa juu yako. Katika Timotheo wa kwanza sura 5 mstari wa 20 anasema ndugu adumuye kutenda mabaya mkemee mbele za wote, pengine wengine na wengine ndipo watajifunza. Katika Yakobo sura ya 5 mstari wa mwisho kabisa wa 19 anasema ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho yake na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Kurejeza ni nini? Je, ni kwenda tu kumwambia rudi? Hayo maandiko mengine yanasema onya, karipia, hayahusiki. Je, njia zingine zote za mashauri ya lugha ya kawaida hawa watu wameisikia? Hivi kutaja jina Mwakasege, Abiudi, nabii fulani na fulani na fulani, tunatajaga tu wakati huu wa kusema kama kuna jambo ambalo haliko zuri, isipokuwa wakati ule tutakapowataja kwa jambo jema na kwa sifa, huwa watu mnaona hiyo ndio Injili. Tutakapowataja kwa jambo baya ambalo kimsingi tunawakumbusha wito wao, hapo kwa sehemu kubwa watu wa sasa mnaita ni kukosa hekima ama ni dhambi. Barikiwa, nataka nini kwa wahubiri? Nataka hiki. Sasa naamini mwenye kuelewa, na hasa tu kama umesikiliza maelezo ya muda mrefu kiasi hiki na unaendelea kusikiliza kinachofuata huku mbele, wewe naamini hata kama uelewi umekusudia kuelewa. Naweka vipande vya Gwajima hapa usikilize, nimeviedit kama dakika 5 hivi 6. Sikiliza. Mwisho naweka kipande nilichohubiri mimi kama dakika 4, niwahi kusema hayo. Vichanganye hivi pamoja, na baada ya hapo angalia zaidi haya niliyoyaongea hapa katikati kwa dakika kama 42 hivi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia Bwana, anyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayefiwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana, tangu sasa apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa haki, Mungu mwenye haki, Yesu Kristo, yu karibu sana kumlipa kila mmoja sawa na matendo yake.
Hii ni maana ya neno Maranatha. Karibu sikilize Gwajima hapa. Amen.
Namba 3, kwa nini Mungu ametuletea kufunuliwa kwa wana wa Mungu? Kwa sababu vita imebadilika. Badala ya vita kuwa mwilini, rohoni, iko mwilini. Upande wa shetani wameshahama kwenye ulimwengu wa roho, wameshakuwa binadamu, roho mashetani. Watakushinda, wataku knock out. Utakapopigana wewe kwenye levo ya mapepo mashetani, utaisha. Kile kitendo cha Mungu kuwa binadamu akala wali na maharage kinakwambia jambo kubwa sana. Mungu akaamua kuwa binadamu, akabadilisha jina tu akaitwa Emanueli, ila ni Mungu kabisa. Akatembea, akapanda punda, akalala mlimani, akaomba, kinakwambia. Na huyo akaitwa mwana wa Mungu. Yaani ni Mungu akaamua kuwa binadamu, akala chakula, akaitwa mwana wa Mungu. Kinakupa picha uwana wa Mungu wako una maana gani? Unanielewa? Kama Mungu alitembea kwenye uso wa dunia, akala chakula, akazungumza na watu na akaitwa mwana wa Mungu. Halafu na wewe unaitwa mwana wa Mungu, unakula chakula, unatembea duniani, maana yake wewe ni Mungu katika uso wa nchi. Maana yake wewe ndio mkono wa Mungu, wewe ndio macho ya Mungu, wewe ndio akili ya Mungu, wewe ndio uso wa Mungu, wewe ndio moyo wa Mungu. Na maneno yako yanasubiriwa sana na dunia. Dunia iko kama ilivyo kwa sababu wewe hujasema. Tanzania iko kama ilivyo kwa sababu wewe hujasema. Panua kinywa chako. Ukisema wewe, Mungu amesema. Ukishika wewe, Mungu amegusa. Ukiona wewe, Mungu ameona. Ukihukumu wewe, Mungu amehukumu. Ukitembea wewe, Mungu ametembea. Ukisimama wewe, Mungu amesimama. Vita imehama. Na mtu akikuchokoza mwambie, talk to them. Kila utakalolisema litatokea. Talk to them. Mwambie. Mimi yeyote aliyetua kwenye anga langu nilimwambia, na kila nilichomwambia kipo. Waulize. Usiangalie sura ya urefu wake, unene wake, weupe wake, rangi yake, cheo chake. Fyatua. Wewe ni mwana wa Mungu. You are an extended of the, you are another campus of God here on the earth. It is an extension of the kingdom of God. The extension of the kingdom of God is you. Wewe, mimi ni mwana wa Mungu. Kama nyie sio wana, shauri yenu. Na haihitaji kundi la wana wa Mungu kusaidia nchi. Maana kwa mtu mmoja dhambi imeingia ulimwenguni ikawapata wote. Na kwa mtu mmoja wokovu umeingia ulimwenguni ukawapata wote. Na kwa mwana wa Mungu mmoja linaweza likafanyika jambo likawapata wote. Shout hallelujah! Ndiyo maana nikaandika kitabu cha mwana wa Mungu. Ni kitabu cha ku-awaken. Urudi kwenye status yako. Mpinga Kristo au Masihi Dajjal ni watu wana miili, watu kabisa wana seize power. Anatembea ni mwili na anapigiwa kura za ndio, ila sio mtu. Na yeye anajua kwamba nina kazi maalum. Kwa hiyo vita inayopiganwa sasa hivi sio vita kati ya pepo na binadamu. Ni picha ya wana wa Ibilisi na wana wa Mungu wakiwa kwenye uso wa dunia. Yesu akasema wana wa Mungu ni dhahiri na wana wa Ibilisi pia. Yaani wana wa Mungu wapo na wana wa Lucifer wapo. Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndiyo mpendazo kuzifanya. Maana yeye alikuwa muuaji wa familia, muuaji wa ndoa, muuaji wa taifa, muuaji wa ajira, muuaji, muuaji, muuaji tangu mwanzo. Yesu akasema enyi wana wa majoka, enyi nyoka, wana wa majoka. Ukimwambia mwana wa joka, maana kuna watu ukimwona hivi ni flesh, mwili binadamu, ndani sio. Na ukimwaza tu akili yake ana haraka tu, ukiongea naye tu yani yupo tu ana lake jambo. Alafu wewe unazungumza naye kwenye frequency ya kibinadamu, ndugu yangu nisaidie, nini nisaidie. Hapana. Pandisha frequency. Panda kwenye frequency ya mwana. Yeye ni mwana wa uharibifu, na wewe zungumza naye, umwambie imeandikwa, vaeni silaha zote za Mungu Pate kuzipinga hila za shetani. Sasa tunataka kuomba. Ukiona jambo kwenye nchi yoyote kwenye dunia halijafanyika, aliyeshindwa kufanikisha ni wewe. Mimi mwamba nikiamua upepo uende hivi leo unaenda. Umenisikia nilichosema? Hata sasa hivi hapa nikitamka neno moja tu, upepo wote unaenda hivi. Kwa sababu si mimi ninayeishi. Umeelewa sasa? Si mimi ninayeishi, bali Kristo yu hai ndani yangu.
Lakini imagine wale watu wana maendeleo kama ya mzungu ambaye hana jini Makata, jini Mahaba, jini Maimuna. Wale watu wanafanya vitu vya akili kama jini Subiani, jini kama wazungu ambao hawana muda wa jini Makata, jini Subiani. Unakuta wanatoka pale na vitenge vyao na madeni ya kausha damu. Wanatoka pale, jamaa amechukua za waliokuwa wamekaa pale pembeni, wanainuka wanashangaa, wakati wanasema fire fire, wanainuka fire, ngima jikugakesha. Kumbe ndo jamaa anayeshusha. Mwisho wa siku akisema ora kapa shamba la mishamba mitupu, mmekuja hapa hamjui mjini shule, kijijini nguvu, mmejileta wenyewe, na serikali imenipa kibali na mamlaka ya kuwapuna zote. Weka kikapu, sema shaparika papa masondo karaba papororo kulenda perererere kutararara masendererere makairarabobosaka. Na sasa hivi vimeamka vijini kibwengu, mimi naviita ndo vijini kibwengu vyenyewe, ndo vijini sharifu vyenyewe, ndo sasa hivi vimeamka ili visikusanye, kinatazamia chenyewe, zinaletwa kiko pale pale, kinaangalia nani analeta shilingi ngapi, au kinapokea mkononi kabisa. Jini kibwengu, jini Maimuna, jini Makata, pumbavu. Jamii yoyote inayopiga hatua, shetani ni matendo mabaya, any mistakes, makosa ya aina yoyote ndiyo shetani, ndiyo majini, ndiyo mapepo. Nayo kabla haujakemea katika kile kinachoitwa ulimwengu wa roho, kwa akili ya kawaida kabisa hii, muonye mtu, mwambie hilo hapana, hilo acha, hilo acha. Asiposikia kwa kawaida hii, tandika fimbo nyingi, fungia mahali siku nyingi. Ukiona kweli akili haifunguki, huyo ndo ana jini Makata. Huyo ndo tuanze sasa kuombea kumtoa jini Makata, jini Maimuna. Yaani mtu ana process kama tatu hivi, tatu za kujua ni makusudi anachokifanya. Cha kwanza kabisa mwelekeze, mwambie hilo jambo sio sawa. Akiendelea kufanya, huyo mtu mtandike fimbo nyingi mpaka aseme nimekosa, sitarudia tena, nimejuta. Na ukiangalia sura yake na maneno yake na mwili wake, unaona kweli hizi fimbo zimemkolea. Alafu mwache tena aende. Ukiona amekosea, huyo mtu chukua, fungia ndani kwa muda mrefu mpaka uje uone kila kitu anaanza kufanya vizuri. Kila kitu kule ndani anaanza kufanya vizuri. Mwambie tandika hapo, ametandika. Fagia hapo, amefagia. Deki hapo, ana deki. Haya hapo tembea, anatembea. Hapo kaa, anakaa. Hapo lala, analala. Na hiyo itakuwa akili zimefunguka. Sisi tungedili na watu manual hivyo, tusingekuwa na upumbavu huu tunaoendelea nao. Sio na upumbavu huu tunaita majini. Upumbavu. Lengo ya kwanza kulikemea jini kwamba linasababisha mtu kuwa maskini, lazima upite hatua hizo. Amen. Lazima upite hatua hizo ndipo uweze kujua huyu mtu kweli haya mambo yanaharibika kwa sababu ni maskini, ana mapepo, ana mashetani, ni kichaa.
Survival.